Wakazi zaidi ya 296,000 watanufaika na mpango wa serikali wa kusambaza nguvu za umeme maarufu kama Last Mile Connectivity itakayogharimu shilingi bilioni 27. Katika kaunti ya Bomet, makao zaidi ya 13,000 yataunganishwa kupitia mpango huo. Kulingana na Waziri wa Kawi Davis Chirchir, serikali ya Kenya inazidi kupokea fedha za kuimarisha mpango huo haswa kutoka kwa benki za AFD na EIB.
Sasa itakuwa ni kazi muhimu tuhakikishe kwamba kwa kila nyumba iwe na stima. Hasa kwa sasa hakuna sababu kwa nini kuna shule haijapata stima. So tunataka kumaliza hii mwaka inakuja tuhakikishe shule zote, dispensary zote, every public center iko na stima. Ndio tusidishe tukienda tukisonga nje hiyo 600 meters tufikishe stima kwa manyumba zote. So it's a great program and we really want to work together with the leadership to make sure that we get power to all our homes in a very short while.
Ya kwanza kabisa ni kushukuru serikali kwa ile kazi nzuri ambayo inafanyia wananchi, tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Chirchir ambaye leo amezindua miradi mbalimbali katika eneo letu la kaunti, na tukiongozwa pia na viongozi wote wa kaunti hili. Ningependa kusema pongezi kwa ile kazi nzuri ambayo serikali inafanya ili watu wetu waweze kuanza kazi zao za kuweza kujinufaisha katika maisha.